Masaa machache yamesalia hivi sasa kuelekea kwenye mchezo wa ligi mabingwa barani Afrika. Young Africans Sports Club anakwenda kupapatuana na TP Englebert Mazembe, TP Mazembe ama Tout Puissant Englebert Mazembe. Hapa nipo na mwalimu Yanga, shabiki wa Mwananchi ama mwanachama pia unaweza kusema hivyo. Yupo hapa tayari DRC Congo hapa Lubumbashi na yupo tayari kwenda kushuhudia mtanange huo saa 9 alasiri huku, lakini Tanzania itakuwa ni saa 10 mwalimu, ama nimekosea?
Hauko sahihi.
9:10 hiyo.
9:10. Jambo la kwanza lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa baraka na kibali mpaka leo tuko wazima wa afya, mashabiki, wanachama, wapenzi pamoja na kwa ujumla na wachezaji. Hiyo maana yake shukrani na utukufu urudi kwa Mungu muumba wa dunia. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, tunashukuru waandishi wa habari kwa kazi kubwa ambayo mnayofanya kwa ajili ya kukava hizi stori zote ambazo zinatokea huku Lubumbashi. Na jambo la tatu kwa umuhimu, tuambie tu wa Tanzania na Afrika kwa ujumla, mechi ya leo ni mechi ya maamuzi. Ni mechi ambayo dunia itaenda kujua ukubwa wa Yanga Sports Club. Nyie mmeshuhudia kwa macho kuwa Yanga ndio timu pekee hapa Kongo, ndio timu kubwa kuliko TP Mazembe. Wafuasi na watu wengi kwa ujumla ambao wanaunga klabu hii ni wako wengi kuliko TP Mazembe. Hiyo mmeshuhudia kwa macho, hataka kuhadisia. Lakini jambo kubwa ambao natakiwa mfahamu kuwa katika watu ambao wanabashiri hapa Kongo wameipa Yanga odds chache kuliko TP Mazembe. Kwa watu wanaamini wa Kongo kuwa Yanga inaenda kupata matokeo kuliko TP Mazembe kwa mujibu wa ubashiri. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la tatu, ubashiri wamesema Yanga wamepewa odds chache kuliko TP Mazembe. Ingia katika mitandao yao yote. Kwa maana yake tafsiri yake nini? Kwa Yanga maana yake ni bora kuliko TP Mazembe. Lakini tunaenda kuna historia, mechi ya mwisho TP Mazembe hapa nyumbani kwao, tuliwafunga goli 1-0. Na leo Mungu ikimpendeza na watu wa mpira, inawezekana leo Yanga tukachukua na ushindi. Lakini jambo kubwa zaidi, na hilo nataka ufahamu, katika harakati zake Yanga zote, katika maisha yake yote, katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, mechi tatu za mwanzo Yanga almost achukua pointi 2 mpaka pointi 1. Msimu huu hii ni mechi ya tatu. Kwa tafsiri yake nini? Msimu uliopita tulicheza mechi tatu. Mechi ya kwanza ya Yanga ambayo tumecheza na Algeria, tulifungwa bao 3. Mechi ya pili tukacheza na National, si ndio? Tukatoka sare. Mechi ya tatu tukaenda na Medeama. Ndani ya mechi tatu tukatengeneza pointi hizi 2. Leo tunaenda mechi ya tatu. Hii mechi ya tatu lazima tuchukue pointi 3 muhimu. Kwa tukichukua pointi 3 tutavunja rekodi zetu zote ambazo zishakuwepo huko nyuma. Kwa hii mechi ya leo ndio itatasadifu. Kwa miaka Yanga ambaye ameenda tu ya makundi, je, ana improve au anarudi nyuma? Lakini leo ni mechi ya maamuzi, ni mechi kubwa. Mazembe vyovyote anavyohitaji leo hawezi kutoka salama. Mimi naamini Mazembe wako ugenini hapa Kongo, Yanga ni mwenyeji kwa sababu watu wengi mashabiki wa Yanga wako wengi kuliko wa TP Mazembe. Kwa Mazembe baadaye anajifia yuko ugenini na sisi tuko nyumbani. Ndio maana mashabiki wa Yanga jana wapiga paredi, wamefungua matawi, Mazembe amejifungia chumbani kwao. Sasa haya yote yakopo ni nje. Ya ndani leo on the pitch, tutaangalia on the pitch na kuhakikishia Mazembe hawezi kuchomoka leo.
Wanasemaga Simba mwenda pole ndo mla nyama. Unakasema wamejificha kumbe ndo wanaangalia. Fikiri wanaingia kwenye 18.
Unajua inaitwa nini? Hiyo ni fear of known. Kuogopa kitu ambacho ukifahamu. Mazembe sisi hatufahamu. Yaani Mazembe sio mgeni kwetu sisi. Anajua mara ya mwisho hapa amekufa nyumbani kwake. Kwa Mazembe anajua ukubwa wa Yanga, na ukimwambia Mazembe Afrika timu gani ambayo unaiogopa, atakwambia ni Yanga Sports Club, kwa sababu historia yake Mazembe hapa amefungwa mechi 4 tu tangu aumbwe. Mechi hizi 4. Alifungwa na Monastir, alifungwa na Mamelodi, alifungwa na Yanga peke yake. Kwa timu zingine zote zikikuja katika mji wa Lubumbashi, Mazembe anapata ushindi, lakini Yanga ndio alimfanya, alimpiga nje ndani katika hizo timu zote. Pamoja na kufungwa hapa kwake, hakuna timu ambayo ilimpiga nyumbani ugenini zaidi ya Yanga Sports Club. Kwa Mazembe anafahamu kwa tunakutana na timu namna gani, ukubwa wake. Na Mazembe anafahamu jinsi usajili ambao unauona wa Yanga ambao wamesajili na wao wanaona kuwa Yanga ni bora zaidi kuliko wao. Kwa Mazembe sio watu wajinga, wanajua ubora wa Yanga. Na Mazembe anajua ukubwa wa Yanga. Kwa Mazembe anaenda katika hii mechi ni kama underdog. Hii Mazembe anaenda kuna hii mechi kama anajifikiria, lakini mimi nakuhakikishia, Jadu baada ya mechi uje wote tutakuja kushangilia kwa pamoja. Kwa mimi naomba Watanzania, naomba na watu wote ambao wako nyumbani, jambo la msingi la kwanza, ikifika saa 9 tu jioni, kabla hujakula chakula, salia hii timu, mwambie bwana, timu hii kubwa katika ardhi ya Tanzania ndio timu pekee inashiriki mashindano ya kimataifa.
peke yake inayoshiriki mashindano ya kimataifa. Hakuna timu nyingine ya Tanzania kama timu pekee inashiriki mashindano ya kimataifa. Kwa Watanzania mmoja mmoja na kwa wingi wao wote kwa pamoja, mkae mwanze kuombea timu pekee ambayo inashiriki mashindano ya kimataifa, kwa sababu kabla hujala unasali, baada ya kula maana yake Mungu anakubali baraka. Au ikiwezekana kama unakunywa maji, kabla hujanywa maji, chukua maji mwaga chini, useme asante Mungu, baraka ya hii maji. Baada hapo kunywa maji. Ukishakunywa maji maana yake Mungu afanye anakubali, kwa sababu baraka zote zinaanzia kwenye maji.
Kwa kumalizia, timu mbili za Tanzania mnaanza nyinyi, afu kesho mnyama. Nimesikia hapo unazungumzia neno kwamba kuombeana. Vipi kwa mnyama? Dua zako ziko pale pale, mnyama anaenda robo finali. Ameshaanza vizuri na yeye.
Kwanza tukubaliane, timu pekee inashiriki mashindano ya kimataifa ni Yanga peke yake.
Bana mwalimu bwana.
Narudia tena, timu no, ni ukweli, timu pekee inayoshiriki mashindano ya kimataifa ni Yanga Sports Club.
Ushaanza mambo yako bana.
Wale wengine wanashiriki kombe la kikanuni au bonanza. Ndio maana nakwambia hivi, kokote duniani huyu anaweza kujua baba ndio huo anaenda kutafuta chakula, anamwacha mama nyumbani, abaki na watoto, alinde nyumba. Nakuuliza, kati ya Yanga na Makolo, timu gani ambayo imetoka nje ya nchi?
Kivipi sasa? Wote tumeshatoka.
Nimekutolea mfano. No. Sasa hivi hii ni kanuni.
Sasa hivi. Nyie mpo Kongo, mnyama upo Dar.
No, ni kanuni ya utafutaji.
Yaani mama ameenda kwenye kikoba.
Mama ameenda, baba ameenda kutafuta.
Kwenye kikoba. Mama ameenda. Yaani
Si unaelewa hiyo principle? Yaani duniani kokote, wewe Jadu umekuja Kongo kwa ajili ya kutafuta kwa ajili ya familia nyumbani ya mama. Mama anatakiwa kuombee wewe baba urudi salama, uje na riziki. Baada ya kuja na riziki uende nyumbani ukalishe familia. Ndio Yanga anachokifanya.
Mwaka jana watu walifuzu makundi, hawakushinda mechi yote. Nakumbuka mwaka jana.
Nakumbuka.
Mwaka huu wale si wale wanaitwa nani, Buravu si Bravo.
Si Bravos, Maquiz.
Bulabo. Bulabo.
Bravo.
Doma.
Bulabo.
Ndugu zao na wale Libolo.
FC Libolo.
Wale wa Angola wale.
Wamekuja sema watu walikosa penalti wale jamaa.
Of course.
Na mechi walicheza vizuri sana leo nani wadogo zake Libolo.
Libolo.
Sasa juzi tena wameshinda, lakini wale waliowafunga hawajashinda mechi goli hata moja.
Shida haja shinda moja. Sio umeelewa?
Wamejikijiri wote. Kwa hiyo kuna goli walifunga wale nani? Wale Waarabu.
Madunduka.
Sfaxien.
Waarabu
Walabu.
CS Sfaxien.
hawajafunga.
Wapo kwa Mkapa kesho.
Nani? Sex faction. Sema faction.
Sfaxien.
Yaani ni watu wa fashion, soka lao la fashion.
Priva, maana hizo hesabu zako ni nini?
Maana yake sio alisema kwamba nani ametoka kutafuta na nani ameenda kwenye kikoba. Mimi nikatoa mfano, sisi tumekuja kutafuta. Na sisi ndo tuna rekodi nzuri. Hivi Tanzania inatafutia timu ambayo imewahi kushinda Tunisia,
Hakuna zaidi ya Yanga.
iliwahi kushinda Ghana, iliwahi kushinda Afrika Kusini mechi mbili, iliwahi kucheza na Mamelodi dakika 180, Mamelodi hana bao hata moja.
Hakuna zaidi ya Yanga. Hakuna zaidi ya Yanga. So bao hata shoot on target
Aliwahi kushinda mechi ya fainali huko kwenye kikoba, tuliwahi kwendaga huko kipindi tunajitafuta,
hakuna.
Okay.
tukafika mpaka wapi?
Final.
Kwa maana shirikisho.
Huko tulishai kwendaga na tukashinda Algeria.
Na tukashinda final.
Kwa tumeshinda Algeria, tumeshinda Tunisia, tumeshinda Congo, tumeshinda Ghana, Bamako kule tulitoka sare.
Ghana. Mali.
Aya, tumeshinda wale South Africa, tumeshinda dhidi ya wale Marumo Gallants.
Marumo
Yaani sisi ndo watu ambao tunaweza tukatoka kwa jeuri tukasema, unaposema kimataifa, kimataifa sio kushiriki.
Taifa. Shindike.
Kwa mtu anaenda kimataifa kala tano, hapa kwa mtu anakula tano hapa.
Kupambania. Anajulikana.
Baadaye akasafiri sio akaenda kule Misri akala tano.
Tano.
Akaenda sio ni Algeria kule akala tatu, afu akafuzu robo finali.
So hivyo na hapa na Mazembe kwani hajakutana 19 hajakutana naye hapa.
Uchawi upo. Mtu alifunga
Kapigwa bao 4 Alba.
mtu alifunga magoli 14. Akafuzu kwa robo finali. Uchawi upo.
Upo.
Uchawi upo.
Wenyewe wanasema wanacheza kwa malengo.
Sasa kwani 14 oye.
Malengo gani unafunga magoli uko na fedhea, una mtu anataka fedhea babu?
Mpaka leo mbaki kuna rekodi ndio timu pekee tangu 2013. Timu ambayo imefungwa mabao mengi ni Makolo, hajawahi kutokea.
Yaani haiwezekani wewe unafuzu robo finali umefunga magoli 13.
Finali ifunga bao 19.
Eti kwa mbinde, kwa mbinde ndio nini?
Haiwezekani.
Wenyewe wanasema bora tumefuzu, wanasema.
Sio kufuzu, unafuzuji?
Ah, sio kwa mbinde. Kwa mbinde.
Wewe unafuzu damu kote huko.
Sida.
Dunia ya tena kuna huruma au nini huyu?
Eti kwa mbinde. Kwa mbinde. Baba. Wewe vipi? Wewe vipi? Wewe mwana, sisi makundi mwaka jana tulivyoingia sisi.
Bwana.
Tumeshinda mechi zetu, tumeshinda away, tumepata alama. Yaani sisi hatutegemei eti nyumbani.
Kwani mwaka jana ametokaje?
Kwani utegemee nyumbani tu?
Mwaka jana itokeaje?
Popote pale upate matokeo.
Kokote, yani kokote.
Umeona Leraja alivyokuja taifa wale.
Kampiga Bajaji, huo bajaji.
tatu.
Kaenda kule.
Walichana pakti.
Si unaelewa? Yaani National anakuja Benjamin Mkapa na kufunga wewe. Sisi National naomba sare. Ndio kubwa huo, yani National anakupiga nyumbani na ugenini, yani akugeuza. Na kuuliza sare wapi? Kuna blaza, kuna klabu bingwa. Yaani unapozungumza klabu bingwa ndio mashindano makubwa Afrika.
Sio Africa Football League.
Wewe hii klabu bingwa ukichokwa klabu bingwa unaenda katika FIFA Club World Cup. Si unanielewa? Ni mashindano makubwa. Vile vikopo ni bonanza, tamasha. Yaani African Football League ni tamasha, ni bonanza. Si nasema National anapata matokeo, Yanga anapata matokeo Mbeya National. Kuna klabu bingwa. Simba kuna klabu bingwa anapigwa nje ndani ya National kama amekodiwa. Hiyo haiwezekani. Ndio maana tukasema bendera ya nchi hii imepewa timu moja tu, ni Yanga Sports Club. Tupo Kongo, bendera leo tunasimamisha. Na mimi nakwambia baada ya dakika 90 huje kunioji. Bendera ya TP Mazembe pamoja na Kongo itakaa nusu mlingoti. Watakuwa wanaomboleza. Haiwezekani timu tumesaidia uhuru. Halafu leo ubishana na timu ambayo ni kubwa kusaidia uhuru kashindana naye. Haiko duniani. Mazembe ni mdogo. Hapa timu kubwa mdogo wangu. Inawezekana kama hujafanya research. Timu kubwa hapa Kongo Lubumbashi inaitwa FC Lupopo, ndio wakubwa, ndio timu ya wananchi. Mazembe ni kikundi tu kama unavyoona Azam ni kikundi cha watu wachache. Yaani Katumbi kaanzisha kitimu chake ndo kale. Hapa FC Lupopo ndio timu kubwa, timu ya wananchi kila sehemu. Sio unaelewa? Sio inapendwa, ndio timu ya wananchi, yani wazalendo wa hapa Kongo Lubumbashi. Timu yao ni FC Lupopo. Katumbi kaanzisha katimu kadogodogo. Kama ulienda uwanjani, pale uwanjani kuna maduka hapa na kanisa, sio? Wale kanisa washadhulumiwa na hii timu. Ndio maana hii timu haiungwi mkono hapa Kongo.
Wanaungwa FC Lupopo.
Ndio timu wananchi. Na Yanga.
Kila la heri.
Na Yanga.
Sasa nyinyi mnaita timu ya wananchi. Maana yake pia ni timu ya wananchi.
Ndio maana yake.
Kila la heri.
Tanzania iko mikono salama.
Mikono salama.
Utaenjoy.
Kila la heri.
Asante sana.